Zoezi hili ambalo tumelifanya leo katika ufukwe huu maarufu wa Kidimbwi, malengo ya halmashauri tunataka liwe endelevu. Tumeanza leo hapa na tunataka sasa kila mwisho wa mwezi katika ile siku ya usafi tutakuwa tunahama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Na kwa kweli uwepo wetu leo ambao tumefanya usafi tukiwa na mkuu wa wilaya, tumeshuhudia mengi na tumeona namna ambavyo eneo hili na fukwe hili lilivyokuwa chafu. Nyuma yetu kuna marundo ya takataka ambayo ni mengi, lakini kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wa wananchi pamoja na wanafunzi ambao wametoka shule ya sekondari ya Daniel Chongolo tumeweza kulisafisha eneo hili na hata tukiondoka eneo hili linabaki kuwa safi. Sasa mimi kama mstahiki meya nitoe wito, najua na mkuu wa wilaya atasisitiza, eneo hili lina wenyeji na wanalitumia. Basi wale wenyeji wa hapa wawe watu wa kwanza kabisa kusafisha hili eneo. Sisi tumekuja, tumetoka mbali na hapa, tumetoa uchafu. Kwa nini uchafu huu wasingeanza wao? Kama watakuwa wanashindwa kusafisha kwa maana hawana vitendea kazi, waje ofisi ya mkurugenzi pale manispaa ya Kinondoni, wataonana na mkuu wa idara ya usafishaji, atawapatia vifaa vya kusafisha eneo hili. Kwa hiyo tunataka eneo hili liwe safi, na mwenyekiti, tunakuomba ulisimamie. Watu wa Kidimbwi, watu wanatoka maeneo mbali sana, mengi mbali kabisa, wanakuja kupata burudani hapa. Kidimbwi ni maarufu sana ndani ya manispaa ya Kinondoni, ndani ya wilaya ya Kinondoni. Sasa haipendezi katika eneo kama hili ambalo wanakuja watu wa kila aina, alafu mbele kunakuwa sio pasafi. Kwa hiyo ni waombe watoe ushirikiano, wawe wa kwanza kusafisha, sisi tuje tusaidie kumalizia pale ambapo wameishia. Asanteni.
Kampeni hii ya usafi safisha pendezesha Dar es Salaam inaanzia kwenye mitaa. Kwa hiyo wiki ya mwisho, Jumamosi ya mwisho ya mwezi, lazima kila mtaa wachague sehemu ya wao kwenda kufanya usafi. Na sisi viongozi wa wilaya tutagawana kuangalia tunakwenda mtaa gani ama kata gani. Kwa hiyo kila mtendaji wa mtaa hakikishe kwenye eneo lake la mtaa anachagua ni eneo gani kufanya usafi katika mtaa husika, na hakikishe kwamba wale watu wanaishi kwenye mtaa wake pia waweze kushiriki kwenye kufanya usafi, kwa sababu usafi ni swala mtambuka linamhusu kila mtu. Kwa mfano, sisi tuna mtandao wa beach kama kilomita 41 hivi. Umeona beach zetu zinavyokuwa. Mpango wetu ni kwamba beach zetu ziunganishe na utalii, tunataka ziwe safi. Kwa hiyo maelekezo yetu kama serikali ni kwamba zile nyumba zote ambazo zinaangalia beach, nyumba zote ambazo zinaangalia beach na biashara zote ambazo wanafanya biashara na wako upande wanaangalia beach, sehemu ya beach ya mbele, wahakikishe kwamba eneo la beach la mbele wao ndio wanalifanyia usafi, wao wa kwanza kufanya usafi kwa maeneo hayo. Kwa hiyo watendaji wa mtaa na kata, maafisa tarafa wasimamie hiyo, na pia wale wataalamu wetu kwenye kata wapite na waone mtu ambaye afanye hivyo basi wapigwe fine, kwa sababu zile sheria ndogo ndogo ambazo zimetengenezwa na waheshimiwa madiwani chini ya Mstahiki Meya Songoro Mnyonge hapa zipo na zinasema nini kifanyike, wakati gani, mtu amechafua kwa namna gani. Hiyo watendaji wa mtaa na kata waweze kuifanyia kazi, na maafisa tarafa wasimamie na wataalamu wote wasimamie kwamba kila mwisho wa mwezi, Jumamosi mwisho wa mwezi, kupita na kufanya usafi pamoja. Kubwa ni kwamba ukishafanya usafi ukamaliza, unaruhusiwa kuendelea na shughuli zako kama kawaida, hazifungwi. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo kuweza kutengeneza mazingira bora ya kuweza kufanya usafi. Aishie hapo tu. Hata wale wafanyabiashara wakubwa barabarani kule, tuna maeneo sisi magorofa makubwa ya kwenye barabara zetu zile kuu, zile smart area. Maana mbele ya jengo lako kubwa ni wajibu wako kusimamia usafi kwenye eneo hilo, na sisi tutapita na kwa kweli faini zitaanza kutolewa, kwa sababu tulishatoa grace period kipindi fulani hapa kwa ajili ya elimu peke yake, ila kwa sasa tunaanza kwa seriously kwamba waweze kuwa na kufanya usafi. Lakini kingine ni kwa daladala zetu kwamba sisi tunaendelea kufanya usafi kama huu, mvua inanyesha, zile chupa chupa zile inachukua hizo chupa inaleta moja kwa moja kwenye mitaro na inakuja moja kwa moja kwa baharini. Na kuna chupa zingine ambazo pia hazina namna bora ya kuweza kuharibika, zinakuwa na usumbufu kidogo huo. Sasa inawezekana mtu kwenye daladala anakunywa maji au anakunywa kinywaji chochote kile, akimaliza kunywa anatupa chupa chini ya kinywaji hicho. Sasa wenye daladala katika maeneo ya Kinondoni yote, wale wamiliki wa daladala, hakikisheni mnaweka dustbin kwenye daladala zenu, na muone kabisa mteja wenu ambaye yumo mle ndani kwenye daladala kama ana uchafu, iweke kwenye dustbin hiyo badala ya kutupa, maana hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua uchafu uliotengeneza wewe mwenyewe. Kwamba sasa uchafu na usafi uanzie kwenye akili ya mtu mwenyewe binafsi. Maana kwenye akili yako ukiwaza huu ni uchafu kautupa, wewe ndio umesababisha hiyo tayari. Lakini ukiwa kwenye akili yako ukawaza kwamba na utunza hapa au kwenye mkono hapa karatasi hii na dumbukia kwenye dustbin, utasaidia mkusanyiko bora wa uchafu ili uende sehemu ambazo zinazotakiwa.